إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل شأنه: إن الدين عند الله الإسلام. وقال جل في علاه: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni sifa ya kujipamba na utiifu wa kuzitekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyopenda na kuridhia, na kuacha makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyopenda na kuridhia. Na nitapenda tufahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amehukumu, wala muaqiba lihukmihi, wala hakuna anayethubutu kufuatia hukumu ya Allah nyuma kuitia dosari na kuitia makosa. Wallahu yahkumu la muaqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisab. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye Allah ndiye mwenye kuhukumu, wala hakuna mwenye uwezo wa kuja nyuma kufuatia hukumu ya Allah, kama ambavyo ulimwenguni nchi fulani, dola fulani ikatoa hukumu, wanaweza wakapatikana watu wenye nguvu kuliko dola ile, wakaja nyuma ya hukumu ile wakamwambia, kwa hukumu hii, kwa sheria hii uliyoipanga wewe unavunja haki za kibinadamu. Labda Umoja wa Mataifa ni mtu na nchi yake na utawala wake, lakini yupo ambaye anao uwezo wa kumwambia hapa umekiuka haki za kibinadamu, hapa umeweka sheria sio, inabidi irekebishwe sheria hiyo, na bila ya hivyo kiongozi huyo aliyepanga hukumu hiyo na sheria hiyo, kama itadhuru watu, anaweza yeye akapandishwa katika mahakama. Mwenyezi Mungu hayuko hivi. Wallahu yahkumu la muaqiba lihukmihi, Allah anahukumu na hakuna mwenye uwezo wa kuja nyuma ya hukumu ya Allah akasema hukumu hii ina makosa, hukumu hii ina dhulma, hukumu hii ina jeuri ndani yake. Wa huwa sari'ul hisab, naye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi sana wa kuhukumu, ni mwepesi sana wa kuhesabu viumbe wake. Hukumu aliyoihukumu Allah, hukumu ambayo leo insha Allah ta'ala tutataka kuchukua muda wetu katika khutba hii adhim kuifafanua na kuipima thamani yake, kiasi cha kwamba atakayelikosa jambo hili, atakayeikosa hukumu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala amekula khasara fi dunya wal akhirah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina inda Allahi al-islam, hakika ya dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Inna ni harfu taukidin wa nasbin, katika lugha ya Kiarabu inna ni herufi ya kutilia mkazo. Inna ad-dina, ad-dina ismu inna, inda Allahi jarun wa majrur mutaallikani bi khabar, al-islamu khabar ya inna. Maneno yako wazi, hukumu iko wazi. Inna ad-dina inda Allahi al-islam, hakika ya dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala inayokubalika ni Uislamu peke yake. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, waman yabtaghi ghaira alislami dinan, Na mtu yoyote atakayetafuta dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, dini hiyo haitokubaliwa kwake, na ajisumbue atakavyojisumbua, afanye atakavyofanya, yawe katika macho ya watu ni mazuri, mpaka akifika kuondoka duniani watu wagaregare walie, waone kimeondoka kiungo, kiungo ambacho kilikuwa ni tegemezi, na afanye afanyavyo. Ikiwa ata pumzi zake za mwisho zitakatika, ikiwa yeye si Muislamu, falan yuqbala minhu, dini yoyote itakayokuwa hiyo haikubaliwi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye huko akhera mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara. Hanian liman wulida fil islam wa nashaa fil islam wa mata ala al islam. Ni hongera na ni pongezi kwa yule ambaye atajigundua amezaliwa, anakuwa mkubwa, anajikuta mimi ni Muislamu, na akakulia katika Uislamu na akafanya bidii mauti yasimkute isipokuwa ni Muislamu. Hongera kwake huyu. Na hongera kwa yule ambaye wulida fi ghairi alislam, amezaliwa si katika Uislamu, walakin sara musliman baada an arafa alhaq, lakini akaja akabadilika akawa Muislamu baada ya kuitambua haki, wa mata ala alislam, na akafa juu ya dini ya Uislamu. Twataka kuwafahamisha Waislamu kufahamu thamani ya Uislamu wao walionao. Huenda ikawa hawaujui, na huwezi kuijua thamani ya Uislamu isipokuwa uwaone wale ambao si Waislamu wanavyokutana na hasara mbele ya Allah, na hatuwezi kuwaona kwa macho ni namna gani wanahuzunika, ni namna gani wanasikitika, isipokuwa tutawaona kwa maelezo ya sheria, ni namna gani walivyokula hasara, ni namna gani wanavyotamani kurudi duniani baada ya kuwa wao wameondoka katika ulimwengu huu hali ya kuwa si Waislamu. Alislamu dinul anbiya. Uislamu cha kwanza kabisa ambacho cha kufanya wewe Muislamu ujivunie na ufurahi hali ya kuwa katika dini ya Uislamu, fahamu ya kwamba Uislamu ni dini ya manabii wote aliyowatuma Allah Subhanahu wa Ta'ala hapo ulimwenguni. Asijihangaishe mtu akasema sisi dini yetu ina silsila ya manabii na baba wa imani yetu ni nabii fulani. Wasijisumbue. Ukweli wa mambo ni kwamba Allah ananukuu katika kitabu chake katika sura mbalimbali, akimnukuu Nabiullahi Nuh akiwaambia watu wake, in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna minal muslimin. Mimi nakuamrisheni mumwabudie Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, msimshirikishe na chochote, wala msifikirie kwamba ninapokuambieni hivi huwa nataka pesa mie kutoka kwenu. La, in ajriya illa ala Allah. Nabii Nuh ndiye mtume wa mwanzo, anawaambia watu wake, ujira wangu mimi nautegemea kutoka kwa Allah, wa umirtu an akuna minal muslimin, na mimi nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu. Mtume wa mwanzo kabisa anayekuja kufikisha ulimwenguni ujumbe wa Allah, anautangaza Uislamu. Hongera kwa yule ambaye atajikuta mpaka hivi sasa yumo ndani ya Uislamu. Sasa imebakia bidii ya kudhibiti Uislamu wake usichafuke, usiharibike, na mauti yakimkuta yamkuta aliyekuwa ni Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aelezea kuhusiana na Nabii Ibrahim pamoja na Nabii Ismail waliposema katika Qur'ani, anasema Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Ibrahim na Ismail wanyanyua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakimwambia Rabbana, ewe Mola wetu, waj'alna muslimaini laka, tufanye sisi tuwe ni Waislamu, muslimaini hakadha bilmuthanna, sisi wawili, mimi na mwanangu Ismail, tuwe ni Waislamu wazuri kwako wewe. Uislamu ni neema moja kubwa sana ya thamani watu kuikimbilia, kama tutakavyoona. Ibrahim na Ismail wanamuomba Allah awafanye kuwa ni Waislamu wazuri, sio wao tu, wa min dhurriyatina ummatan muslimatan laka, na katika kizazi chetu tutakachokipata uwe ni umma wa Kiislamu, wasije wakatoka nje ya Uislamu. Sio hapo tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelea kusimulia katika Suratul Baqara akisema, wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub Ya baniya inna Allaha astafa lakumud din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ibrahim na Nabiyullah Yaqub wanawashika masikio watoto wao wakiwaambia inna Allaha astafa lakumud din, hakika Allah amekuteulieni dini, hakika Allah amekuchagulieni dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, hakikisheni hamufi isipokuwa mnakufa hali ya kuwa ni Waislamu. Akidondoka kiumbe hali ya kuwa si Muislamu, pumzi zake zinakatika, anakutana na Mola wake, hakuna excuse mbele Allah, hakuna A wala B, ni adhabu milele. Nabii Ibrahim anawaambia wanawe pamoja na Nabii Allah Yaqub, fala tamutunna illa wa antum muslimun, hakikisheni hamufi isipokuwa mnakufa katika hali ya Uislamu. Nabiiullah Yaqub aliwakusanya wanawe katika sakarati al-maut akiwa anakufa. Allah eleza katika Suratul Baqara, awauliza wanawe, ma ta'buduna min ba'di, mutaabudia nini baada ya mimi kuondoka duniani? Mimi ndo ninakufa hivi mnaniona, nataka niondoke duniani moyo wangu una furaha, nikiwa nina yakini nyinyi wanangu mnaabudia nini? Niambieni leo kabla sijafa, ma taabuduna min ba'di, mtaabudia nini baada ya mimi kuondoka duniani? Qalu, watoto wanamjibu baba yao kwa kumwambia na'budu ilahaka, sisi tutamwabudia Mungu wako wewe, wa ilaha abaika, na huyo ndiye Mungu wa mababa zako Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, ilahan wahida, huyo ni Mungu mmoja peke yake, wa nahnu lahu muslimun, na sisi watoto wako sote unaotuona hapa ni Waislamu, tumejinyenyekeza kwa Mola huyo, hatutokufa isipokuwa sisi ni Waislamu. Baba kufa kwa amani. Nenda mbele ya Mola wako ukiwa mutmainnul bal, nafsi yako imetulizana, akili yako imestarehe, watoto wangu ninawaacha katika hali ya Uislamu. Alislam dinul anbiya. Allah anasema kumnukuu Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Musa anawaambia watu wake, in kuntum amantum billah fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Enyi watu wangu, baada ya kuwa watu wa Nabii Musa wanalalamika sana kuhusiana na vitimbi vya Firaun, Musa anawaambia in kuntum amantum billah, ikiwa nyinyi mumemuamini Allah kisawasawa, fa alaihi tawakkalu, mtegemeeni yeye, mtegemeeni yeye. In kuntum muslimin, ikiwa nyinyi kweli ni Waislamu. Bimaana Musa na watu wake walikuwa katika dini ya Uislamu. Jivunie ukijikuta umo katika Uislamu. Alislamu dinul anbiya, ndiyo dini ya manabii wote. Allah anasema kumnukuu, kutunukulia mkasa wa Nabii Isa, falamma ahassa Isa minhumul kufr, Nabii Isa alipohisi kwa watu wake kwamba wana punje punje za kuelekea kwenye ukafiri, washaanza kufanya vitendo ambavyo vya kukufuru imani. Falamma ahassa Isa minhumul kufra, haraka haraka akawawahi wanafunzi wake kuwaambia, qala man ansari ila Allah, ni nani ambaye atakuwa ni mwenye kuninusuru mimi kuelekea kwa Allah? Nani kati yenu atamnusuru Allah na dini yake? Maana naona kuna gurupu hapa linataka kuleta shubha hapa, kuna gurupu linataka kutoka katika imani ya sawasawa. Qalu, wanafunzi wanamwambia, qala alhawariyun nahnu ansarullah, sisi sote tutamnusuru Allah. Kumnusuru Allah ni kunusuru dini ya Allah. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, ikiwa mtamnusuru Allah, yani mtainusuru dini ya Allah isiende chini kwa hali na mali, yansurkum, Allah atakunusuruni na nyinyi. Wanafunzi wa Nabii Isa wanamwambia mtume wao, nahnu ansarullah, sisi ndio wenye kumnusuru Allah. Amanna billah, tumemwamini Allah sawa sawa, washhad bi anna muslimun. Wanafunzi wa Nabii Isa wanamwambia mtume wao kuwa ni shahidi wewe kwamba sisi sote ni Waislamu, sisi sote ni Waislamu. Na mwisho wa yote, nabii bora kuliko manabii wote, Allah anamnukuu katika kitabu chake akisema, wa umirtu li an akuna minal muslimin, na mimi Mtume Muhammad nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu.
Mimi Mtume Muhammad nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu. Hii inamaanisha nini? Uislamu ni neema. Uislamu ni kitu ambacho Allah amekiridhia. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Nimeridhia kwenu dini ya Uislamu kuwa ndio dini. Achunge sana mtu kuondoka katika ulimwengu huu hali ya kuwa si Muislamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni kama ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuhakikisha hatuondoki katika ulimwengu huu isipokuwa tunaondoka tukiwa Waislamu kamili. Wapo watu walijuta kupoteza muda wao katika maisha yasiyokuwa ya Uislamu, lakini baadaye wakaja wakafurahi pale ambapo walibadilisha dini wakawa ni Waislamu, na wakajigundua kwamba tulikuwa ni wapumbavu na wapuuzi na kupoteza muda katika maisha ambayo ni nje ya Uislamu. Anasimulia Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Namli kisa cha Malkia wa Saba alipopelekewa barua na Nabii Suleiman, njoni huku mkiwa Waislamu. Nabii Suleiman alimpelekea barua Malkia wa Saba baada ya kuletewa habari na Hudhud. Hudhud alipita Yemen. Yemen akamkuta malkia mmoja anaabudiwa, na yeye pamoja na watu wake wanaliabudia jua. Nabii Suleiman akaandika barua moja fupi sana akiwaambia, innahu min Sulaimana, barua hii inatoka kwa Suleiman mfalme kuliko wote ulimwenguni. Basi maneno yangu na ujumbe wangu ni mmoja tu, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Khalas, msinifanyie jeuri, msinifanyie kiburi. Mkiniletea jeuri nitatumia force. Ninachokitaka kwenu ni kimoja tu, watuni muslimin, njooni hali ya kuwa tayari mshasilimu. Uislamu ndio salama yenu. Khalas. Malkia wa Saba anasema kama anavyonukuu Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, Rabbi inni dhalamtu nafsi, ewe Mola wangu mimi nimeidhulumu nafsi yangu sana. Mtu yoyote aliyomo katika dini isiyokuwa ya Uislamu ameidhulumu nafsi yake sana kwa muda ule aliyopoteza, na dhulma itakuwa kubwa zaidi akifa hali ya kuwa si Muislamu. Ndo hatari imezidi kubwa sana. Inni dhalamtu nafsi, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu sana. Wa aslamtu ma'a Sulaimana, na kuanzia leo natangaza wazi nimesilimu pamoja na Nabii Suleiman lillahi rabbil alamin. Na kusilimu kwangu si kwa sababu ya watu, si kwa sababu ya kuogopa kitu, nimesilimu lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala rabbil alamin. Alislamu ni'ma. Ndugu zangu wa Kiislamu, Uislamu ni neema kubwa sana. An Abi Musa radhiyallahu ta'ala anhu, anasimulia hadithi kutoka kwa na Abi Musa radhiyallahu ta'ala anhu, anasema, sikia vizuri ili ujue wewe Uislamu ni neema kiasi gani, kisha ulinganishe na wale ambao wasiokuwa Waislamu wamekula hasara kiasi gani. Kisha anataka Waislamu wajichunge ndimi zao, wachunge sana ndimi zao, maana kuna maneno humu huenezwa enezwa mitaani, maneno yasiokuwa na kichwa wala miguu, kwa vipimo visivyokuwa vya dini. Sikiza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asemaje? Balaghana, Abi Musa anasema imetufikia habari, annahu idha kana yauma alqiyama, ya kwamba itakapofika siku ya Kiyama watu wako mbele ya Mola wao, wajtamaa ahlun nari fi nnari, na watu wa motoni wakakusanyika ndani ya moto. Mwenyezi Mungu akahukumu, akawatia wale wanaostahiki kwenda motoni, akawatia motoni. Wa maahum, Na pamoja na hao watakao kuwemo ndani ya moto, man shaa Allahu min ahli alqibla, kuna watu Mwenyezi Mungu atahukumu, atataka wakuwemo ndani ya watu katika safu za Waislamu watakwenda motoni. Wamo watu walevi, wamo watu wazinifu, wamo watu wasema uongo, wamo watu wala riba, wamo watu wala rushwa, wamo watu wasioswali, wasiofunga, wenye majafafa ya kupo na ya kujaa. Lakini ni Waislamu hao, nao pia Mwenyezi Mungu atawakusanya kwa mujibu wa matendo yao kuwatia katika moto wa Jahannam. Anasema qala al-kuffar, ndani ya moto wa Jahannam watasema makafiri, liman fi nnari min ahli alqibla, kuwaambia wale Waislamu waliomo ndani ya moto wa Jahannam. Makafiri wanawaambia Waislamu waliomo ndani ya moto wa Jahannam, wanawaambia nini? Alastum muslimin, kwani nyie si mlikuwa Muislamu nyie? Mkijitapa kifua mbele, dini yenu ndo dini ya haki, nyie si mlikuwa Waislamu huko nyie? Qalu bala, Waislamu watajibu ndio, sisi tulikuwa ni Waislamu. Qalu, makafiri watasema kuwaambia Waislamu, fama aghna ankum islamukum, sasa Uislamu wenu umekusaidia nini? Nyie mmo motoni na sisi makafiri tumo motoni. Si bora mngelijiachia duniani mkafanya kama tulivyokuwa tunafanya sisi, mkala vyakula, mkastarehe starehe za kustarehe, halafu mkafa tukaja tukashirikiana motoni. Kwa nini mlikuwa mwajibana bana Uislamu Uislamu, halafu leo mko motoni? Fama aghna ankum islamukum, Uislamu wenu umekusaidia ni nini? Anasema waqad sirtum ma'ana fi nnari, na hivi sasa nyote mko pamoja na sisi katika moto wa Jahannam. Qalu, watasema Waislamu, kanat lana dhunub, sisi tulikuwa na madhambi, fa ukhidhna biha, leo Allah anatuadhibu kwa madhambi yale tuliyoyatenda. Kila mmoja muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno yako wazi haya. Tulikuwa na madhambi, kwa madhambi yale ndiyo leo tunaadhibiwa. Fasamia Allahu ma qalu, Allah atayasikia na anayasikia yale wanayoyasema. Anaiona vizuri ile hiwari Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema faumira bikulli man kana min ahli alqiblati fi nnar faukhriju, wataamrishwa malaika wawatoe Waislamu wote waliomo ndani ya moto wa Jahannam. Waislamu wote waliomo ndani ya moto wa Jahannam wataadhibiwa kwa kiwango cha madhambi yao, lakini madhali walikufa hawakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Utafika wakati Allah ataamrisha watolewe Waislamu wote katika moto wa Jahannam, kwa sababu nataka kuwaonyesha hawa makafiri nini thamani ya Uislamu na nini hatari ya ukafiri. Fa ukhriju, Waislamu watatolewa. Faqala man fi nnari min alkuffar, hapo ndipo watasema wale makafiri waliomo ndani ya moto wa Jahannam, ya laitana kunna muslimin, tunatamani na sisi tungelikuwa Waislamu tu, halafu tukafanya kufanya katika maovu. Si hawa Waislamu walifanya maovu wakati wa motoni, leo Uislamu wao imekuwa ni sababu ya kutoka katika moto wa Jahannam. Ya laitana kunna muslimin, tunatamani na sisi tungelikuwa angalau Waislamu. Thumma qaraa Rasulullah, Mtume baada ya kuelezea kisa hichi akaisoma aya zilizomo katika Qur'anul Karim, Alif Lam Ra, tilka ayatul kitabi wa Qur'anin mubin, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale waliokufuru, lau kanu muslimina, lau na wao wangelikuwa Waislamu tu basi. Kwa nini Muislamu asijivunie hali ya kuwa ni Muislamu? Pamoja na kwamba haitoshi kuwa Muislamu jina. Uislamu unapambwa kwa matendo, Uislamu unapambwa kwa iman, Uislamu unapambwa kwa amali njema na kujiepusha na maasi. Lakini wallahi billahi tallahi, halingani, hawafanani atakayekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Awe mzuri atakavyokuwa, apendeze mbele za watu atakavyopendeza, wallahi billahi tallahi, madhambi anayoyafanya Muislamu, nisikilize vizuri wewe, nielewe vizuri, dhambi anayoifanya Muislamu ni kheri, ni bora kuliko wema anaofanya asiyekuwa Muislamu. Na watu Tupumbazane humo mitaani, oh, kafa si Muislamu lakini kafanya mazuri hivyo, kafanya hichi, kafanya hichi, Mungu atamlipa yule. We. Hakuna uovu mkubwa kuliko kumkufuru Allah. Afanye mema mtu afanyayo, ikiwa kamkufuru Allah, yule Mola ambaye watu wanafanya matendo kwa ajili yake, ye kamkufuru, afanye afanyavyo. Tena watu watahadhar, kuna watu wanawaombea dua watu si Waislamu wamekufa, wanawaombea dua, Mwenyezi Mungu amsamehe, Mwenyezi Mungu hivi katufanyia hivi, katufanyia. Mwenyezi Mungu anasema ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haiwezekani kwa mtume na nyinyi mlioamini kuwaombea msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama watakuwa ni jamaa zao wa karibu. Wachilia mbali mtu mbali, baba yake mtu au mama yake. Aya hizi zinateremka wakati mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anakatazwa kumwombea msamaha mama yake aliyemzaa. Itakuwa mtu tu kafa mitaani, mama yake aliyemzaa anaambiwa hapana, huwezi kumwombea msamaha huyu. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kusha kutubainikia kwamba mtu akifa si Muislamu, amekufa mshirikina, huyu ni mtu wa motoni, haifai tena hapo watu kuanza kumwombea dua. Imekwisha, ndo kisha kufa, imekwisha. Sasa sisi tunataka kwa kupitia vifo vyao sisi tunapata kukumbushana juu ya thamani ya jambo tulilonalo. Huu Uislamu tulionao huu watakiwa usomwe huu ili watu waupambe Uislamu wao zidi kwa mzuri. Wallahi Uislamu ni neema, Uislamu ni kitu cha thamani. Anasema Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, innal mu'mina, hakika Muislamu, akhadha dinahu an rabbih, Muislamu ameipokea dini yake kutoka kwa Mola wake. Muislamu ameipokea dini yake kutoka kwa Mola wake. Walam ya'khudhu an ra'yihi, wala Muislamu hakuipokea dini yake kwenye rai yake. Hii ni nukta ya kwanza ambayo si makusudio yetu katika khutba hii, maana hii ni khutba yenye kujitegemea kwamba dini haipelekwi kwa rai, dini inapelekwa kama Allah alivyoiteremsha. Hiyo mbali. Innal mu'mina akhadha dinahu an rabbihi walam ya'khudhu an ra'yihi, Muislamu mu'min ameipokea dini yake kutoka kwa Mola wake, wala hakuipokea kwenye rai yake. Innal mu'mina, hakika mu'mini wa kweli, yu'rafu imanuhu fi amalihi, hutambulika imani yake katika matendo anayoyatenda. Kwa mujibu wa matendo anayoyatenda ndiyo hupimwa kiwango cha imani yake. Wa innal kafira, na kwa hakika kafiri, yu'rafu kufruhu biinkarihi, unatambulika ukafiri wake kwa kule kumkanusha Allah tu. Zuia hapo hapo, kwa kule kumkanusha Allah tu, huyu ni kafiri na haikubaliwi amali yoyote atakayotenda. Mwenyezi Mungu azungumza katika Sura Tauba asema, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasulihi, hakuna kilichowazuia hawa zisikubaliwe sadaka zao. Si kafiri atoa sadaka, atoa misaada, awalisha maskini, afanya hivi, ajenga msikiti, hakuna kinachozuia ibada zake hizo, matendo yake hayo yasikubaliwe, illa annahum kafaru billah, bas, isipokuwa wao wamemkufuru Mungu. Hawa yule Mungu aliyemkufuru vipi ayakubali matendo yao wakati wao wamemkataa? Hakuna hiyo. Na kama kuna mtu alikuwa na mashaka, basi ajenge yakini juu ya hilo. Halikubaliwi lolote alilotenda mu'min, alilotenda kafir. Kafir akishakutenda Mwenyezi Mungu anamlipa hapa hapa duniani tu basi. Wakati mwingine anamuongezea mali, anamuongezea kipato, wakati mwingine anamuongezea watoto, wakati mwingine anampa furaha gani na furaha gani. Yani kwa yale mazuri aliyoyatenda Mwenyezi Mungu anamlipa hapa hapa duniani, ili siku anayokwenda kukutana naye iwe hakuna jema hata moja, kiwe ni kipigo kuendelea, na hicho kipigo ni cha milele. Anasema Ali bin Abi Talib, sikia maneno haya sasa. Asema dinakum dinakum ayuha nnas, enyi watu, dinakum dinakum, ay ilzamu dinakum, shikamaneni na dini yenu, isomeni vizuri dini yenu, muifahamu vizuri dini yenu. Wallahi dini yenu ni ya thamani, wallahi dini yenu ni ya haki. Fa inna sayyi'ata, wallahi kwa hakika uovu, dhambi anayoitenda mtu, fihi, ndani ya dini ya Uislamu, khairun, wallahi ni bora, min alhasanati fi ghairihi, kulikoni jema linalotendwa nje ya dini ya Uislamu.
Sikia maneno haya. Kivipi? Kwa maneno yanaweza kuwa pasua kichwa fulani hivi. Dhambi anayoitenda Muislamu ni kheri kulikoni wema anaotenda asiyekuwa Muislamu. Tufafanulie ewe Ali bin Abi Talib. Anasema innal hasanata fihi, hakika wema unaotendwa ndani ya Uislamu. Inna sayyi'ata fihi, hakika uovu unaotendwa ndani ya Uislamu. Mtu kafanya uovu kazini, kalewa, kafanya uovu ndani ya dini ya Uislamu, tughfaru, huja ikafika wakati Mwenyezi Mungu akausamehe. Tena Mwenyezi Mungu anasema ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, watu watakaotubia Mwenyezi Mungu hubadilisha yale madhambi yao. Si kashafanya zinaa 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 zinaa, madhambi yanakaribia kufika mbinguni, akitubia Muislamu hubadilisha Mwenyezi Mungu yale madhambi yakawa thawabu. Si kheri hiyo? Uovu anaotenda mtu Muislamu ni kheri kwake kulinganisha na kafiri anapotenda wema, hauna faida yoyote kwake. Anasema inna sayyi'ata fihi, hakika uovu unaotendwa ndani ya Uislamu tughfaru, hufika wakati ukasamehewa. Wa innal hasanata fi ghairihi la tuqbal, hakika wema unaotendwa nje ya Uislamu haukubaliki kabisa. Ajihangaishe mtu atakavyojihangaisha, akifa hali ya kuwa si Muislamu, basi yale yote hayakubaliki. Pima wewe Muislamu, tuna kitu gani cha thamani tulichokamata katika mikono yetu? Huu Uislamu tulionao huu, hatutakiwi kubakia na Uislamu jina. Uislamu unasomwa, watu wanatakiwa wajifunze dini yao. Uislamu matunda yake ni amal, ibada zifanywe vizuri, ibada zifanywe kwa usahihi, watu wasiingize bid'a katika dini, watu wasizushe katika dini wakajifanya wajuaji. Uislamu utendwe kama ulivyofundishwa, ndio hapo utapatikana thamani ya Uislamu wetu, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hivyo tumeiweka khutba hii kwa dharura, wala hatukuwa tumepanga katika Ijumaa hizi kuzungumza khutba kama hii, lakini kwa sababu ya hali zilizopo imebidi tuzungumze kwa kupitia kifo cha asiyekuwa Muislamu. Sie Waislamu twajifunza nini? Kuna mafaida mengi, lakini faida ya kwanza ni neema aliyotupa Allah juu ya Uislamu tulionao. Neema kubwa sana ndugu zangu wa Kiislamu, la yusawiha neema, hakuna neema nyingine yoyote ambayo inalingana na neema hii. Kwa hivyo watu waidhibiti vizuri. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أحينا في الإسلام، اللهم أحينا في الإسلام، وأمتنا على الإسلام، وأمتنا على الإسلام، واحشرنا بين يديك ساجدين، واحشرنا بين يديك ساجدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.